Hili jambo lilitokea kama misunderstanding kwamba Ray C ali feel attacked pale ambapo Lady Jaydee aliandika kuhusiana na yeye anamshukuru Mungu kwamba hakuwa addicted na madawa ya kulevya, alikabiri matatizo yake bila kuwa na kutumia kilevi, I mean kutumia madawa na nini. Lakini ile ilitafsiriwa kama jibu kwa Chidi Benz, though Ray C ni kama aliona inamfuata yeye na akaijibu. Na kwenye previous post nilikwambia kilichotokea, alichokiandika, alichokisema Chidi Benz, alichokuja kukiandika JD na alichokuja kukijibu Ray C. Baadaye Jide akaja kujibu tena akasema bora akae kimya, asibishane na asiwajibu wagonjwa maana wasije wakafa kwa depression, akashikwa yeye ndo amewaua watu kwa depression. Sasa hii imemfikia Ray C huko aliko Ufaransa, na akaona si ya kupita hivi hivi, acha na yeye aseme kitu ili twende sawa. So na yeye anasema asijifanye yeye kama yuko sawa sana, yeye mwenyewe ana addiction na alcohol. Yeah, yani yeye ni mnywaji mzuri sana wa pombe. Kumbuka hizi taarifa zote JD anazitoa kupitia Twitter account yake sasa hivi X. Sasa Ray C yeye hatumii Twitter, kwa hivyo ameamua aiaddress hapa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, imfikie popote alipo Jide JD, ajue kabisa kwamba hata yeye amekutana nayo. Watu wa Twitter wameishare and then na yeye ameijibu. So amepost a picture ambayo inasomeka hivi: alcohol addiction. Kuna mtu anaonekana hapo anakula vombo, maana kuna kula vyombo na vombo, hivi ni vombo, bia nyingi, pombe nyingi actually. Alafu imeandikwa a self-help guide to get free from alcoholism, how to extinguish your craving for alcohol and live a healthy life. Kwenye caption ameendelea kwa kuandika, sina Twitter, nitakujibu hapa. Wewe ukijiangalia kwenye kioo tu ni depression tosha. Umuue nani kwa depression sasa? Kwa lipi haswa? Kutwa kutembea na michupa ya pombe kwenye gari. Hivi huwezi kuwa sawa bila kunywa hiyo mipombe kila siku? Kama hujui basi nitakujuza, you are alcoholic, you need Jesus, acceptance and rehab. Kuzomea mapito ya wenzio haitokujenga. Chuki zako kwangu wewe ni za miaka na miaka, labda watoto wajuzi hawajui. Najua huamini kama nimesimama tena, ndio maana una wenge. Nilikuachia nafasi miaka nikitaabika, ungefanya basi ya maana ufike level za kina Tiwa Savage wapi? Anyway, tuongee kiutu uzima. Wewe ni mkongwe, nadhani ulitakiwa wakebehi watu wenye depression. Anasema nadhani ulitakiwa usiwakebehi watu wenye depression. Unatakiwa uwe makini na maneno uandikayo kwenye platform zako, maana watu wanajinyonga kila siku sababu ya msongo wa mawazo. Yaani mental health is real. Familia nyingi tu zinateseka, so kashfa haikufanyi wewe uwe bora kuliko wengine, maana kila mtu ana mapito yake kwenye hii dunia. Ingelikuwa mtu ana uwezo wa kuchagua pito, basi na hakika anayeteseka na kansa leo pale Ocean Road angechagua gonjwa lingine. Nadhani kwanza wewe mwenyewe labda hujui, wacha nikujuze kwa experience yangu niliyoipitia. Anasema niliyoipata, pombe ina addiction mbaya mno. Mbaya mno tu, na ina madhara makubwa sana tu mwilini. Ukiendekeza kama ufanyavyo mbeleni unaweza kujisababishia matatizo makubwa tu. Tafuta msaada aidha wa kisaikolojia au uende kabisa rehab, maana zipo nyingi za waraibu wa pombe. Unajua kuna umri ukifika vitu fulani hujaweza kufanikisha, mtu unaweza vurugwa ukajikuta unaongea ovyo ovyo tu ili mradi tu kujiburudisha. Angali ndani ya moyo. Okay, angali ndani ya moyo una mengi yanayokusibu, ama ukajikuta unalewa tu ovyo ovyo, huwezi lala bila pombe. Naomba nikushuhudie leo na uona ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu, sababu nilikubaliana na hali, nikakubali kuwa nina tatizo na nikakubali kupata msaada wa kisaikolojia. Akaweka emoji ya strong. Anasema leo hii mimi natembea huku na ng'ara, maana Mungu wangu kaniheshimisha. Kwa hiyo hujachelewa dada, maisha bila mipombe inawezekana, maisha bila madawa inawezekana, ni kuamua tu bidada. Good luck, inafutwa.
So ni posti ambayo RayC ameiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na amefunga comment, hataki comment ya mtu yeyote kwenye hii post yake. Lakini hili ni jibu kwenda kwa JD ambaye yeye pia masaa machache yaliyopita alikuwa amepost kuhusiana na kumjibu RayC. Yeye JD alikuwa ameandika najiepusha kujibu wagonjwa, lolote likitokea nitalaumiwa nimeua watu kwa depression. Naona na mabwana zako wameingilia kunichangia, jamani. Mimi nilimshukuru Mungu wangu ila sikujua hairuhusiwi hadharani, basi next time nitamshukuru kisirisiri. Akaweka hashtag hakuna. Yes, hii ilikuwa ni baada ya RayC mwenyewe ku feel attacked kwenye ile tweet ya JD, ambapo JD yeye aliandika hivi: nashukuru Mungu alinipa ujasiri wa kukabili mapito yangu bila kuingia kwenye biashara za kula unga na kuanza kulaumu kila mtu. Lord, I thank you. Akaweka emoji ya kushukuru. RayC akaja kuandika, pamoja na yote niliyopitia, Mungu wangu hakusita kuniinua tena na kunipa zawadi juu. Leo hii naitwa mama. I thank you God. Funzo, Mungu ni wetu sote. So hii ni kama RayC alifeel kwamba JD ana mjibu yeye, lakini wataalamu wa mambo walikuwa wanaiona hii issue ni kama JD alikuwa anamwambia Chidi Benz ambaye yeye alifanya interview baada ya Manara kusema anataka kumpatia msaada aende ofisini kwake. So kwenye interview alisikika akisema kwamba namshukuru Manara, walau yeye alikuwa na wazo la kunisaidia, ingawa alitakiwa kuomba namba yangu anipigie simu. Hiyo ndio ingekuwa utaratibu. Lakini aka claim kwamba kuna wasanii wenzangu wengi tu akiwemo Jide, sijaona hata simu zao zikiita. So ikaleta maneno mengi sana sana, na hivyo watu wakasema, lakini Jide alikuwa anamjibu Chidi Benz, lakini RayC alikuwa ishasema alichokisema. Lakini pia kwenye hii niliyotoka kukusomea ana claim kwamba Jide amekuwa na chuki na yeye kwa muda mrefu sana, watoto wa sasa hivi hawawezi kuelewa. Lakini pia amemwambia kama yeye anajiona wa juu sana, anataka afike level za juu, kipindi ambacho yeye alikuwa anapitia matatizo ya madawa na nini, basi angefanya mambo ya maana ili afike level za kina Tiwa Savage, lakini wapi. So ni kama kuna kaugomvi fulani kalikuwepo ambako hakakuwa wazi, kwa sababu kila mtu hakuwa willing kuongea, kwamba RayC aliona no, siwezi kuongea kwa sasa hivi, lakini pia Jide aliona okay, siwezi kuongea chochote. So RayC ndo anasema hivyo kwamba Jide huwa anamchukia tangu zamani, yani tangu zamani Jide huwa ana chuki na yeye. Sasa ni mengi sana ambayo yanaendelea, lakini mpaka sasa hivi Jide yeye hajasema chochote. Ni nini ambacho kitaendelea? Basi tuendelee kujuzana hapa hapa kupitia Rick Media. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuja hapa kusikiliza story. Mimi natakiwa kukuletea story. So stick around. You know where to drop your comment, huh? Drop it. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.